Ni vigumu sana kuelezea habari za mji wa mbinguni, maana hauwezi kulinganishwa na kitu chochote duniani. Lakini tunasoma habari za mji huo umejengwa kwa lulu na dhahabu. Tena mji ule malango yake ni 12. Ni vigumu sana kuelezea habari za mji wa mbinguni, maana hauwezi kulinganishwa na kitu chochote duniani. Lakini tunasoma habari za mji huo umejengwa kwa lulu na dhahabu. Tena mji ule malango yake ni 12. Tena mji ule malango yake ni 12. Moyo unaotamani vitu, wanaotamani vya mbinguni, watamani vya dunia ambavyo vyaharibika. Moyo unaotamani vitu, wanaotamani vya mbinguni, watamani vya dunia ambavyo vyaharibika. Ulitamani mavazi bora nikakupa, ukatamani na nyumba nzuri nikakupa, lakini kwa hayo yote hukuridhika. Moyo nikupe nini? Moyo mimi nikupe nini? Ili wewe uridhike. Moyo nikupe nini? Ili wewe uridhike. Moyo nikupe nini? Ili wewe uridhike. Wazee wa imani walishindwa njiani kwa sababu ya mioyo yao, na kama Samsoni kwa sababu ya tamaa alipoteza utukufu wake. Mwingine ni Yuda kwa sababu ya fedha alimsaliti mwana wa Mungu. Hata wakati wa Nuhu wengi wao walipotea kabisa. Wazee wa imani walishindwa njiani kwa sababu ya mioyo yao, na kama Samsoni kwa sababu ya tamaa alipoteza utukufu wake. Mwingine ni Yuda kwa sababu ya fedha alimsaliti mwana wa Mungu. Hata wakati wa Nuhu wengi wao walipotea kabisa. Hata wakati wa Nuhu wengi wao walipotea kabisa. Moyo